Lazima tukuinue.
Ninakusalimu mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nina ujumbe mfupi sana ambao ninataka niseme nawe katika kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wa 19 mpaka mstari wa 14 mpaka wa 19. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Ibrahimu akamka asubuhi na mapema Ibrahimu akamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake na kijana. Akamruhusu naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji akaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili. Akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mwana wa Mungu, ninataka niseme nawe jambo hili muhimu sana. Hajiri alikuwa ni mjakazi wa Sara, Sara mke wa Ibrahimu. Na baada ya kupita kwenye matatizo makubwa sana ya kindoa, Sara alimshauri Ibrahimu azae na Hajiri mfanyakazi wao. Na kweli wakazaa na Hajiri, wakapata mtoto anaitwa Ishmaeli. Lakini baada ya kupata mtoto, Hajiri akawa na kiburi dhidi ya Sara. Na ndipo Sara alipopendekeza ya kwamba Hajiri afukuzwe ndani ya malango ya nyumba ile. Na ndiyo tunasoma passage hii, Ibrahimu akimfungashia virago Hajiri pamoja na mtoto wake Ishmaeli. Katika kutembea kwao, Hajiri pamoja na mwanawe Ishmaeli, chakula na maji walivyokuwa navyo ilifika mahali vikaisha. Ndipo Hajiri akasema, ni bora mwanangu afe nisimuone. Akaamua kumwacha kwenye kile kijiti, akajitenga mbali naye kwa mbali wa kutupwa kwa mshale. Lakini tunakiona kisa hiki ambacho Hajiri kinamtokea kwa jinsi ambavyo Ishmaeli alivyolia mbele za Mungu, sauti yake ikasikika mbinguni, na malaika akatumwa akasema pamoja na Hajiri, akamwambia kwamba usiogope, kwa maana nitamfanya mtoto kuwa taifa kubwa, nitamfanya kuwa taifa kubwa. Na katika mstari wa 19 maandiko anasema Mungu akamfumbua macho Hajiri, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mwana wa Mungu, siku zote wanadamu tunapopita kwenye shida, tunapopita kwenye mateso, tunapopita kwenye adha, huwa inafika mahali macho yetu ya rohoni yanakuwa kama yamefumbwa. Hatuoni solution ya mambo yetu. Hatuoni kwamba jambo hili tunaweza tukalitatuaje. Lakini tukikaa magotini tukamwambia Mungu atufumbue macho yetu, hakika Mungu anaweza kutuonyesha solution ya matatizo ambayo tunayo. Anaweza akatuonyesha suluhisho la jambo ambalo liko mbele yetu. Anaweza akatuonyesha kama ambavyo alimfumbua Hajiri macho yake. Ina maana kama asingeweza kumfumbua macho yake, basi Hajiri asingeweza kukiona kisima hiki. Lakini alivyofumbuliwa macho, akaona kisima karibu naye, naye akaenda akachota maji, akamnywesha Ishmaeli yale maji, na safari ikaendelea. Ndugu yangu, ninakuombea ikiwa unapita kwenye mateso ya wayo yote, hebu Mungu akufumbue macho yako, upate solution ya shida ambayo unamtafuta Mungu, upate suluhisho la jambo ambalo unamtafuta Mungu. Hebu Mungu wangu aliye hai akufumbue macho yako, akupe maji uweze kukidhi kiu ya shida ambayo unaipitia. Ninamwomba Mungu wangu akufumbue macho yako ya rohoni. Ninaomba Mungu wangu akufumbue macho yako ya rohoni, Katika kupata majibu ya kimungu, si macho ya kawaida ya kibinadamu ya damu na nyama ambayo yanaweza yakatusaidia kuona, isipokuwa macho ya rohoni. Mungu akifumbua macho yetu ya rohoni, tunaweza tukaona suluhisho la jambo fulani ambalo katika hali ya kawaida ya kimwili lilikuwa limejificha kabisa mbele ya macho yetu. Naam, ninakuombea Mungu akufumbue macho yako ya rohoni, afumbue macho yako ya rohoni, uone suluhisho la tatizo ambalo liko mbele yako, uone suluhisho la mateso ambayo liko mbele yako, na Bwana akakupe mlango wa kuweza kutokea. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Kama una jambo lolote unaweza ukawasiliana nami 0758443875 au 0786969273. Kama una jambo lolote unaweza ukanipigia simu au ukanitumia ujumbe, nami nitaenda kuomba pamoja nawe. Kama hujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii, ninakuomba ubonyeze subscribe hapa chini, na Mungu wangu aliye hai akubariki.